Kuna baadhi ya watu ambao huwa wako ndani ya mahuba mazito, huwa wakiwaambia wapenzi wao kwamba natamani twende tukaishi sayari nyingine kabisa na sio hii dunia yenye walimwengu ambao wananongwa na ambao wanaweza kutufanya tutengane. So wanatamani kwenda kuishi pengine sayari ya Mars au sayari nyingine ambazo zinaweza kusapoti maisha ya binadamu. Sasa wagunduzi wa mambo wanaendelea kugundua vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikamfanya binadamu akaishi kwenye sayari ya Mars. Na kitu kingine ambacho kimegundulika kwenye sayari hiyo ni uwepo wa maji ya kimiminika. Unajua kwenye sayari ya Mars huwaga kuna maji ambayo yameganda, lakini this time around wamegundua maji yakimiminika kama yalivyo ya hapa kwenye sayari ya dunia. Kwa mujibu wa BBC News, wamebainisha kuwa wanasayansi wamegundua hifadhi ya maji yakimiminika kwenye sayari ya Mars ikiwa ndani kabisa ya gamba la nje la miamba ya sayari hiyo. Ingawa kuna maji yaliyoganda kwenye ncha za sayari ya Mars na ushahidi wa mvuke katika njia zake. Hii ni mara ya kwanza maji yakimiminika kugunduliwa kwenye sayari hiyo. Ugunduzi huu umetokana na uchambuzi mpya wa data kutoka kwenye kifaa cha Mars InSight Lander cha NASA ambacho kilitua kwenye sayari hiyo mnamo mwaka 2018. Kifaa hicho kilibeba kipima mtetemeko, yani seismometer, ambacho kilirekodi mitetemeko, yani tetemeko la Mars kwa kipindi cha miaka 4 kutoka ndani kabisa ya sayari hiyo nyekundu. Japo habari mbaya ni kwamba hifadhi hiyo ya maji ipo ndani sana kiasi kwamba kuna uwezekano mdogo wa wanadamu wanaokusudia kuishi huko kuweza kuyafikia. Inakadiriwa kuwa ipo umbali wa kilomita 11.5 hadi 20 chini kabisa ya uso wa Mars, sawa na takriban maili 7 hadi 12 kwa kina. Hii ina maana kwamba hifadhi hiyo haiwezi kutumika kama chanzo cha maji kwa yeyote atakayepanga kuanzisha vituo vya muda mrefu kwenye sayari hiyo nyekundu. Hata hivyo, ugunduzi huu unaweza kutupa ufahamu zaidi ya juu ya historia ya kale ya Mars na jinsi itakavyobadilika katika siku zijazo. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.